Imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo ya mwaka 2024/25 kutoka shilingi bilioni 970 kwa mwaka 2023/24 hadi kufikia trilioni 1.2 ya kwa mwaka 2024, bajeti ya 24/24 2025. Tunaipongeza sana, lakini pia tunachukua fursa hii kuwapongeza sana kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa kupitishia bajeti hiyo. Bajeti hiyo inaenda kuboresha miundombinu ya umwagiliaji, lakini kuimarisha utafiti na uzalishaji wa mbegu, kutoa ruzuku za pembejeo na kuwawezesha vijana kuingia katika miradi ya kilimo ya BBT. Tunawashukuru sana kamati ya Bunge, lakini na Wizara ya Kilimo ikiongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Hussein Bashe na naibu waziri David Silinde mbunge, pamoja na katibu mkuu wetu Gerald Mweli, pamoja na naibu katibu mkuu Mohamed Hussein. Vile vile tunachukua fursa hii pia kukushukuru wewe mwenyewe mgeni rasmi Mheshimiwa Emmanuel Kaganda kwa kuja kuungana nasi katika mkutano huu muhimu wa wadau wa afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Mkutano huu unatoa fursa kwetu sisi kukutana na wadau wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu, kubadilishana mafanikio, kubadilishana changamoto, ili mwisho wa siku kwa pamoja tuweze kuboresha tasnia hii ya afya mimea na viuatilifu Tanzania ambayo ina mchango mkubwa sana katika kuleta mageuzi katika tasnia ya sekta yetu ya kilimo nchini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mamlaka ya Afya ya Mimea hii na Viuatilifu Tanzania imeundwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 4 ya mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa taasisi ya utafiti wa viuatilifu wa ukanda wa kitropiki, yani Tropical Pesticide Research Institute, pamoja na kitengo cha afya ya mimea cha Wizara ya Kilimo, ili kuweka mfumo wa pamoja sasa wa kisheria wa kusimamia masuala yote ya afya ya mimea, mazao na ya mimea na viuatilifu, lakini pia kukidhi matakwa ya masoko na mikataba ya kimataifa na kuweka mazingira salama kwa afya ya binadamu pamoja mazingira, wanyama na mimea kwa kuwa na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa namna ya pekee ninapenda kuwashukuru pia kamati ya maandalizi kutoka TPHPA kwa kazi nzuri ya maandalizi ya mkutano huu, lakini pia napenda kuwashukuru wadau wetu wote ambao mmekuja kuungana na sisi katika mkutano huu muhimu wa afya ya mimea na viuatilifu. Baada ya kusema haya, kwa niaba ya management ya mamlaka na bodi ya wakurugenzi ya mamlaka, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni tena na kuwakaribisha sana katika mkutano wetu huu muhimu hapa makao makuu ya TPHPA Arusha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.